Lakini kwanza wacha tupate taarifa kuu zilizogonga vichwa vya habari siku ya leo.
Zaidi ya watu 10 wafariki na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa kutokana na jengo kuporomoka huko Huruma. Mashirika ya kihisani yanaendelea na shughuli za uokozi. Wakuu mbalimbali wa serikali kote ulimwenguni wahudhuria hafla ya kuchoma pembe za ndovu jijini Nairobi, na zaidi ya watu 10 wamelazwa Samburu baada ya kula nyama ambayo ina sumu na kuwaacha tabani.
Na
Naam, karibu kwenye Wako Wapi. Tulia hapo nyumbani. Kawaida yetu hapa katika KTN Leo Weekend tunawachimba, kuchimbua na kuwatoa pale walipojificha. Walikuhudumia, labda walikuimbia, wakakuburudisha, wakaleta kila aina ya burudani nyumbani mwako na uko na kumbukumbu zao, lakini unashindwa hawa watu wako wapi? Hii leo tunaye Francis Ngang'a ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini ama muungano wa walimu nchini KNUT kuanzia mwaka 2001 hadi 2008. Nimekutaja karibu mara nne Bwana Ngang'a.
ndio, asanti sana.
Karibu studioni. Sijui nimekutaja sawa ama kuna style fulani huwa unatumia kujiintroduce ama kujitambulisha.
Umemtaja sawa, lakini ningependa kuambia watu wananchi ya kuwa mimi ni Francis Ngang'a aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha walimu yaani KNUT katika miaka hiyo umetaja.
Lakini bado upo.
Niko sasa wajua, nilipokuwa nafanya kazi ya kutetea walimu miaka hiyo yote, nilistaafu tarehe 4 mwezi wa Septemba 2008, na sasa unaona naelekea kumaliza miaka 10 tangu nistaafu.
Uko kivipi sahi?
Kwa hivyo nilipotoka mimi nilitoka kwa furaha, sababu nilifanya nilivyokuwa natakikana nifanye. Na siku hizo tulikuwa tunafanya kazi kwa bidii, kwa ushujaa na bila kujitakia. Kwa hivyo nilipostaafu nikaelekea nyumbani, kakuta bibi yangu huko hakutoroka, tukawa pamoja, tukaendelea.
Kwani ulitaraji atoroke?
Sasa wajua kina mabibi wengine wakisikia mtu amewacha kazi, amekosa kazi, waweza kutoroka sababu sasa hakuna sukari, hakuna nini.
Naam. Hapo hapo.
Yeah.
Acha tuchape darubini nyuma kidogo, wenyewe Waswahili wanasema kisengere nyuma. Tuangalie ulizaliwa mwaka gani, wapi na ikawaje kawaje? Maanake najua ulikuwa mwalimu. Ndio uwe katibu mkuu lazima ulikuwa mwalimu. Mwaka gani ukaingia katika walimu? Tupatie historia kwa ufupi.
Mimi nilizaliwa huko pahali inaitwa Matara katika Gatundu North mwaka wa 1947, na nikaenda shule ya msingi nilipoenda inaitwa Mariaini Primary School, ambao ndugu yangu marehemu Stanislas Kimani alikuwa anafundisha na alikuwa headmaster. Akawa mfano mzuri sana kwangu na nikatamani kuwa mwalimu siku moja. Basi baadaye kutoka primary school nikaenda Mangu National High School, nikaenda katika Teacher Training College, kumaliza nikaanza kufundisha mwaka wa 1971. Nikafundisha tu kwa miaka miwili, nikawacha, nikarudi shule, nikasoma, nikarudi tena, nikaenda huko Murang'a kufundisha katika Giachuki Secondary School.
Mwaka wa 1971 ulianza kufundisha.
Nilianza kufundisha.
Ulipokea mshahara wa kiasi gani? Mtu anajaribu kupiga darubini.
Kama wakati huo mambo ilikuwa gumu sana, mishahara ilikuwa chini sana. Nilipokea mshahara wa karibu 450, 500 hivi.
500.
Yeah, 500. Sasa
Na hizo zilikuwa zinamudu maisha yako?
well, hakukuwa na la kufanya, na wakati huo mambo pia ya mahitaji ya pesa ilikuwa chini kidogo. Kwa hivyo ilifanya, na nilikuwa bachelor wakati huo, kwa hivyo mahitaji ilikuwa kibinafsi na pengine kuchunga mama yangu marehemu.
Ilikuwa kapera, sio? Naam. Ukafundisha muda gani na kwa nini ukaamua kuacha ukaingia wa KNUT?
Nikafundisha miaka kama miaka 6-7 mpaka mwaka wa 1997 ndio nikaingia katika shughuli za chama cha walimu KNUT. Ndio nikachaguliwa mara ya kwanza kama mwanakamati tu wa Nairobi KNUT branch. Alafu mwaka wa 80 wa 1980 ndio nikachaguliwa kama katibu mkuu wa Nairobi KNUT branch.
Alafu nikafanya hapo mihula miwili. Mwaka wa 1992 ndio nikachaguliwa kama katibu mdogo wa katibu mkuu wa chama cha KNUT. Alafu 1993 nikachaguliwa kama Deputy Secretary General wa KNUT. Nikasukuma ofisi hiyo kwa miaka 8 mpaka marehemu Ambrose Adongo alipoaga dunia kwa mapenzi ya Mungu mwaka wa 2001 ndipo nikashikilia kiti hicho kama kwa muda kama acting secretary general.
Alafu
Na alafu June mwaka huo huo nikachaguliwa bila kupingwa.
ukapewa, wakasema Ng'ang'a mpeni apewe.
Wakasema Ng'ang'a, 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 nikachaguliwa huko Kasarani bila kupingwa.
Naam. Ni kipi kilichokusukuma kuacha walimu kuingia KNUT? Wanasema hawa viongozi wa KNUT wanakula minofu ya ndovu peke yao na wanachama wao wanateseka. Ulisukumwa labda msukumo huo ndio nao uingie katika uongozi?
Mimi pahali popote nilikuwa nafundisha, niliona walimu wananizunguka wakisema, wewe Ng'ang'a, tuambie tutafanya nini? Tuambie tutafanya nini? Sasa wakati wa uchaguzi ulipoingia huko Nairobi branch, walimu wakasema tutakupeleka huko uwe mwakilishi wetu. Walinipochagua nikaendelea kupanda kupanda na kupanda na kupanda mpaka kufika kiti cha katibu mkuu. Nafikiri siku hizo walimu walikuwa na mahitaji ya service, kutumikiwa. Na ukiangalia hapo nyuma kuanzia katibu mkuu wa kwanza Stephen Kioni na Abbas Ambrose Adongo, na tulipoingia ilikuwa ni wakati mgumu sana, sababu hata demokrasia haikuwa kama siku hizi ambao mnasalimiana na kuongea mawili matatu kwa urahisi.
Naam.
Siku hizo ilikuwa ni kukimbizwa, na kwa hivyo kutumikia watu kama walimu ambao ni 108,000 wakati huo ni kujitolea kwingi, na walimu walikuwa wanataka mashujaa wa kuwatumikia siku hizo.
Na ukawa mmoja wao. Ukawa mmoja wale mashujaa, sio?
Walimu na wananchi wanasema Ng'ang'a ni shujaa na alikuwa shujaa.
Bwana Ng'ang'a, wanasema uzee si umvi, lakini mimi nimeona hizo umvi nikasema Bwana Ng'ang'a, bwana wa busara. Lakini tuambie, umemtaja Ambrose Adongo pamoja na Stephen Kioni ambao walikutangulia.
Yes.
Tukiangalia historia, kumbuka mwaka 1997 wakati Ambrose ndo alikuwa anaongoza, kulikuwa na makabiliano makali sana. Wakati walimu waliingia barabarani wakasema wanataka mkataba mpya ukawekwa, lakini inaonekana katika wakati wako utekelezaji pia ulishindikana hata baada ya mkataba ule kuingia. Watu wanasema kwamba hawakukuhisi kabisa nguvu zako kuliko watangulizi wako. Ni kweli?
Sielewi hapo.
Katika wakati wako wa kuongoza, watu wanasema hawakuona nguvu zako vilivyo ukilinganisha na Ambrose wakati yeye alihakikisha kwamba mmepata mkataba mpya wa nyongeza ya 300% walimu.
Nataka kukuambia sisi tulipochukua mambo ikaendelea mbele na ikaenda juu juu, kwa sababu tulihakikisha kila wakati walimu walikuwa wanatafuna, wanakula, wanakula kila mwaka. Nataka kusema vita ilikuwa sisi na akina Ambrose na wengine tulishikania vita, na kama chama ni movement. General moja akienda wengine wanachukua na kazi inaendelea.
Kwa mfano kama wakati wako unaweza kujivunia kwamba ulileta nini?
Kama wakati wangu nilihakikisha kuwa hiyo mishahara Ambrose alianzisha na tukawa na vita kubwa, nilihakikisha imesukumwa na walimu wamelipwa na tukaleta mambo mengi, na hiyo mambo ulikuwa unasikia wakati huo watu wakijaribu kuleta mambo mabaya mabaya ya kudhuru walimu, tulisimama imara na tukasema hakuna chochote. Na wakati wangu unaona, wakati wa kufanya katiba huko Bomas, watu wote hata serikali walikuwa wanataka kumaliza Teacher Service Commission ambao ni waajiri wa walimu. Nilikuwa hapo hata kukula, kukunywa maji sikukunywa mpaka nikahakikisha ya kuwa Teacher Service Commission imeingizwa katika constitutional commissions kama commission zile zingine chache. Walikuwa wanataka walimu wawe wanaajiliwa kwa makaunti, kwa nini? Hiyo nikakataa. Na nikikumbuka hiyo inanifanya niwe na nguvu kuona ya kuwa Teacher Service Commission ilipoanzishwa 1967 na marehemu Kioni haikutupiliwa, na mimi najivunia ya kuwa Nilikuwa huko huko Bomas kuhakikisha ya kuwa Teachers Service Commission imekuwa a constitutional commission.
Ukasema hapana. Asante.
Sio kazi rahisi.
Kweli.
Na tena siku hizo tukakabiliana na wale na serikali zile ambao hakukuwa na mazungumzo mengi, na tukasimama imara kuhakikisha manufaa na matakwa ya walimu imefanyika. Walikuwa nataka kuleta mambo nyingi, kusema walimu waandikwe kwa contract siku hizo, na hakuna mtu anakuja kuzungumza na sisi atueleze. Ng'ang'a akasema hakuna, na nikisema hakuna hakukuwa. Kwa hivyo tulisimama imara, sababu walimu walituunga mkono vilivyo.
Bwana Ng'ang'a mwenyewe.
Ya, hiyo ni Ng'ang'a.
Mwenyewe.
Sawa.
Wako wapi mtazamaji? Nachukua simu zako, una swali kwake Ng'ang'a ambaye alihudumu kama katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT. Iwapo kuna simu unataka kumuuliza swali Ng'ang'a, tukiadhimisha Labor Day siku moja ijayo. Naam. Kunayo simu mwelekezi wangu? Naam. Wacha tuendelee Bwana Ng'ang'a, naambiwa simu hakuna.
Ndio.
Hebu linganisha kuwa mwalimu na kuwa katibu. Najua kuna 2% nafikiria mshahara, utanirekebisha hapo nakosea, ya hawa walimu ambao huwa wanatoa kila mwezi kupeleka kwa chama chao. Inawafaidi vipi hawa viongozi kama makatibu, mwenyekiti na wengine wengi katika KNUT?
Lazima ujue ya kuwa wale wanatetea wafanyikazi sio walimu peke yao. Wao wanachaguliwa na wanachama, lazima walipwe mishahara, lazima wapewe marufuku kama vile hata wafanyikazi wenyewe kule wameajiliwa wanalipwa. Kwa hivyo hakuna shida yoyote kama wafanyikazi wako na imani na chama chao, wako tayari kulipa viongozi wao vizuri, ndio wawatetee sawa sawa. Ile kitu muhimu ni kama unachaguliwa kama kiongozi wa wafanyikazi au walimu kama vile tumekuwa, ile muhimu ni kujitolea na kukosa kujiangalia mahitaji yako mwenyewe. Ujitolee hata kama ni kifo, ukipigania wafanyikazi wale wako na amani na wewe. Kwa hivyo ni mambo magumu sana kwanza kuchaguliwa na walimu 100,000, karibu 200,000 bila kupingwa katika kiti ya katibu mkuu, alafu uingie katika hiyo ofisi usahau kutumikia wale walikuchagua na matumaini na mapenzi.
Kuweke kama kiongozi
Sisi wakati wetu nikasema hata kama ni kufa, afadhali ukufe kwa ajili ya wale wameonyesha amani yako kwa furaha na kwa matumaini makubwa.
kwa ajili ya walimu.
Kwa hivyo ile kitu waweza kulinganisha ni wakulipe mshahara mzuri na wewe uwatumikie, kama ni nini itafanyika ifanyike, lakini kazi wafanyie wafanyikazi.
Bwana Ng'ang'a, sasa hivi wale vijana na watu wa kizazi kipya, Wakenya wa kizazi kipya wanakumbuka sana KNUT ya Sosioni kwa ajili ya nyimbo kama Bado Mapambano.
Yes.
Wewe KNUT yako ilikuwa na nyimbo gani za kuisukuma serikali ilete mambo ambazo unazikumbuka enzi zile?
Katika siku zetu na tulianzisha mambo, wimbo huo ambao ulishikiliwa na ukachukuliwa na wanasiasa ni walimu walianzisha, na walimu wale walianzisha ni walimu wa Kitui. Na ilikuwa 1998 tulipokwenda kuwahutubia tukitayarisha mgomo, ndio wakasema, wakatuchallenge viongozi, msilale, bado mapambano, sababu
Kwa hivyo huo ulikuwa wenu,
ulikuwa wimbo wa walimu na tulianzia Kitui 1998 sababu tulikuwa tunatarajia kwenda katika strike. Na siku hizo unajua hakukuwa demokrasia, party ni moja, na alikuwa rais, huwezi hukumchezea wakati huo. Kwa hivyo walimu wakaungana, wakatunga nyimbo mzuri za kuwapa moyo na kuwapa na kuchamsha damu viongozi wao.
wakatumia nyimbo
Mimi mwenyewe nilikuwa huko siku ya kwanza wa wimbo huo, walikuwa wanaiba.
ni vile vile tunavyoujua ama mlikuwa unaimba tofauti? Labda tuimbie kidogo Bwana Ng'ang'a, wacha nijifanye kwaya master.
Tulipoingia katika Kitui Stadium huko, tuliona walimu wanatushangilia.
Kidogo kidogo Bwana Ng'ang'a, kuna simu kwenye laini, tukirudi tutatuimbia huo wimbo. Naam, Bwana Njogu kwenye laini, karibu kwenye Wako Wapi.
Sawa sawa.
Halo.
Halo.
Naam, asema nasi katika Wako Wapi. Naam, Bwana Njogu, unalo swali labda kwa Bwana Ng'ang'a?
Mimi?
Naam.
Halo.
Halo, unatusikiliza?
Mimi kwa Bwana Ng'ang'a sina swali lolote, bali mimi ni kumpongeza tu Bwana Ng'ang'a nikiwa hapa sehemu za Jomvu ya kwa Shehe, kwa jina anaitwa Mwiraki Mjomvu.
Ehe. Wasemaje? Aha. Asante sana kwa kusikiliza na kutazama.
Mimi nimemvulia kofia kwa kazi aliyokuwa nayo.
Aha.
Hiyo tu sina zaidi.
Ah, shukran sana. Bwana Njogu anakupa sifa, anakumiminia sifa zote. Pongezi kwa kuwahudumia.
Asante sana Bwana Jogu.
Ulikuwa unatupatia wimbo wenu mlikuwa mnatumia kuisukuma serikali ifanye mambo ya wafanyikazi.
Kupongezwa na walimu na watu kama namna hiyo, kusema tulifanya kazi mzuri, ndio sababu inatufanya tukae katika hali unatuona. Tulipoingia Kitui na marafiki zangu wa kina Mutulu siku hizo, walimu walikuwa wana wasiwasi sababu serikali wakati huo hakukuwa demokrasia, rais wa siku hiyo wa siku hizo hakukuwa kuzungumza naye na nini.
Ehe.
Wakajiunga wakasema wachamshe damu zetu na kutufurahisha ndio tusirudi nyuma.
Zikachemka damu.
Kuingia kiwanja tukasikia Kina Ng'ang'a musilale lale lale, Kina Ng'ang'a musilale bado mapambano. Wimbo ukaanzia hapo.
Mapambano.
Alafu tulipoendelea wanasiasa wakashika huo wimbo.
Ehe.
Huo sio wimbo wa wanasiasa, ulianzishwa na walimu na ni wimbo wa walimu, na ulikuwa sababu wapatie viongozi wao kuwachangamsha na kuwapatia nguvu ndio waendelee na vita.
Wimbo wenu akina Ng'ang'a.
Akina Ng'ang'a, akina wale wengine tulikuwa tunafanya wao, akina Mutulu, akina Chirichiri na wengine, na hata hawa wako hapa.
Hebu linganisha nguvu zenu na nguvu za kina Wilson Sossion kwa sasa.
Tunasema KNUT is a movement, na movement well structured kama KNUT, sababu ina operate constitutional. Ni wale wana serve, wakati wao ukifika wanang'oka, wengine wanachukua wanasukuma, wakati wao ukifika wanaenda. Kwa hivyo hata wale tumewacha nyuma, wale walikuja nyuma yetu akina Majali na sasa akina Sossion, wote wanafuatilia katiba ya chama cha KNUT na wanaendelea kupatia chama nguvu, na inatakiwa waipatie nguvu iendelee, ndio hata kama another 100 years to come chama kitakuwako na kitakuwa na nguvu kama hapo mwanzo. Ndio
Naam. Lakini kumekuwa na tetesi kwamba kunakuwa na migomo, wanapiga kelele, baada ya miezi mitatu wanarudi, wanaambiwa walimu rudini madarasani. Sasa watu wanasema kwamba hivi vyama vimekuwa vikitumika watu kujisongeza karibu na viongozi wa taifa ili waweze kupata mawili matatu mazuri, wanachama wabaki vile. Maoni yako ni yapi kutokana na hisia hizi miongoni mwa wanachama wenu na Wakenya wengine?
mimi vile ningesema, tukitarajia tukiamkia siku ya wafanyikazi, ningetaka kusema viongozi wa vyama na waajiri kama KNUT na serikali waendelee kuzungumza, ndio wapate suluhisho ya wafanyikazi.
Naam.
Chama ni ship, ni vehicle ya kutumikia wafanyikazi, ni mashua ya meli ya kubeba wafanyikazi ndio wafike ng'ambo ile ingine.
Ni mashua, meli
Na kwa hivyo mimi ningetaka kuona wa viongozi wa vyama wakizungumza na waajiri na wakiendelea kufuatilia njia ile itafaidisha wafanyikazi, sio kujiangalia au nini. Wakati huu sio wakati kama wakati wetu, sababu demokrasia sasa ni kubwa, kuna imepanuka na challenges still ziko, sababu katiba ni mpya.
imepanuka. Naam.
Kwa hivyo wale wako lazima waangalie katiba, wajue njia zile na waendeshe katika wakati huu.
Je,
Wakati wetu ilikuwa ni fimbo na gumi. Wakati huu unaona katiba imeleta mambo mengi.
Maelewano, mazungumzo.
Viongozi wa serikali na viongozi na waajiri ni watu they are youthful, na viongozi wa wafanyikazi ni youthful people. Kwa hivyo lazima wajue njia ile watafuatilia, ndio wafanyie wafanyikazi kazi mzuri.
Je, unahisi kwamba kupitia kwa nguvu zenu kama vyama vya wafanyikazi, vyama vya walimu, miungano ya walimu, mtu atakaa chini hivi leo atamani kuwa mwalimu? Manake kwa miaka ya kitambo watu walikuwa wanasema mimi kuwa mwalimu hapana.
Sasa nilipokuwa nikijitayarisha kuondoka na kazi ile tulifanya, tulikuwa maono yetu ilikuwa siku moja watu watakuwa wanatumaini, wanatamani kuwa walimu, na wakati sasa ni huu na wakati ujao.
Kwa sababu sasa wakati huu sio vile watu walikuwa wanazungumza mambo ya walimu. Unaona, huyo ni principal anapita na gari yake mpya, huyo ni mwalimu mwingine anapita na gari yake. Na mimi nilikuwa nimeahidi ya kuwa sitazungumza tena juu ya mikopo kutoka kwa TSC ati walimu wanunue baisikeli kama hapo awali. Nilikuwa natumaini nitapitia shule fulani nione magari ikiwekwa kando kando ya walimu. Na mimi na furaha sana siku hizi nikipitana na mwalimu na anapiga horn, Bwana Ng'ang'a, Bwana Ng'ang'a, aninasalimu.
Kwa hivyo unasema walimu siku hizi wanakanyaga maprado.
Kwa hivyo walimu siku hizi sio watu wa kwenda wakiobaoba, lakini bado safari kufika mwisho. Yatakiwa waendelee kufaidika na kufaidika, wafike kiwango ya wale wengine. Yeah.
Naam, kunayo simu, tuchukue simu moja alafu tutaangalia jumbe zenu katika Twitter @LoftyMatambo, @KTN News. Sema nasi utoe ujumbe wako. Unamkumbuka vipi Ng'ang'a ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT mwaka 2010, mwaka 2001 hadi mwaka 2008? Zungumza nasi, lakini kwenye laini kunaye mmoja mtazamaji. Halo, karibu kwenye Wako Wapi.
Mwaka 2001 hadi mwaka 2008. Zungumza nasi, lakini kwenye laini kunaye mmoja msomaji.
Labda ongeze sauti kidogo tukupate.
Hello.
Halo
Ya, unazungumza na Joshua Mutemi kutoka Kyuso Kitui.
Joshua, uko Kitui.
Niko Kitui County lakini Kyuso sub county.
Naam, hisia zako kwa Ng'ang'a, una swali, unamkumbukaje Ng'ang'a?
Ya, kwanza namkumbuka Ng'ang'a kwa juhudi alifanyia walimu, ingawa mimi si ambazo alijaribu kutetea idara ya elimu, yaani walimu, kutokana na serikali moja ilikuwa kuweko kama chama, na alijaribu kupigania zaidi. Kwa hivyo namkumbuka kwa haya, lakini swali moja ambalo nilikuwa nataka kumuuliza ambalo kidogo umenipita na ukamuuliza, wa baadhi ya wana viongozi wa idara za wafanyikazi wanakuwa wanaongoza wako pande mbili kama watermelon.
Naam.
Pande moja wako serikalini, pande nyingine wako katika upande wa wafanyikazi. Punde wanapozungumziwa na serikali hawezi julikana yenye alizungumzwa pale kiundani. Baadaye wanarudi wanaambiwa wale wafanyikazi warudi kazini, wamezungumza, wamepatana. Yale mapatano hayatimii kabisa.
Naam.
Inarudi tena tunaona maandamano yanafanyika kama mgomo wa walimu vile meathiri wazazi. Je, ni juhudi gani ambazo wanaweza zungumza na viongozi walioko kwa sasa, kwa sababu anaweza kuwa mshauri ili waweze kuzungumza na serikali na asiegemee upande wote. Tunaona wanapo retire wanaingia wa siasa, wanakuwa wanakumbatiana na wale viongozi. Unashangaa huyu alikuwa anatetea wafanyikazi ama alikuwa anatetea wanasiasa. Je, anaweza kuwa mshauri wa wale baadhi ya wale viongozi walio katika uongozi wa walimu wale kwa ili waweze kuwashauri, kwa sababu ni mzee katika kazi hiyo.
Naam.
Nashukuru kwa kunisikiza na karibuni tena.
Naam, Joshua, asante sana, tumekupata kutoka Kitui. Anasema unaweza kuwa mshauri ama umetoka kabisa, kwa sababu anaona utikiti maji kati ya viongozi hawa kama wewe uliokuwa katika KNUT.
Kusema kweli, wakati huu mimi naona mambo haiendi vizuri, sio kwa chama ya walimu au vyama vingine, lakini dunia hii yetu watu wamekosa kuwa na value systems. We have lost our values as a country. Na niko tayari kushauri. Mimi siendi pahali popote, niko tayari kuwashauri wale viongozi wa chama wakiniita nitaenda, isipokuwa wajua kama Kiafrika mimi ni mzee, siwezi kwenda kugongagonga milango ya vijana, lakini wakigongagonga kwa mzee, mzee anafungua na tutazungumza.
Uko tayari kuwashauri? Asante sana, ni wakufuata.
Niko tayari.
Asante.
Namshukuru huyu Joshua sana.
Asante sana Bwana Ng'ang'a, uko tayari mzee wa kufuate. Mohamed Nathiri katika KTN News @LoftyMatambo #KTN Leo Weekend anasema Wako Wapi nzuri kabisa. Huyu Bwana Ng'ang'a washauri hawa watu. Vile vile Mashete Brian unasema KTN Leo Weekend nzuri kabisa, imetuangazia mambo mengi, lakini risala zetu kwa wale ambao walipoteza uhai. Na kufikia hapo sina la ziada kwa ajili ya muda, tutakomea hapo. Asante sana Bwana Francis Ng'ang'a kwa kuitikia wito wetu na kuja hapa.
Asante sana. Asante, asante sana.
Umetuimbia kidogo, kwa hivyo unaweza kuingia studio na ufanye mambo, waimbie hawa wa sasa.
Haya, asante sana. Haya, haya, asante.
Shukran sana, naitwa Lofty Matambo, amekuwa muda mzuri kuwa nawe katika taarifa za KTN Leo Weekend. Wako Wapi inaishia hapo. Juma lijalo mambo ni kama haya. Uwe na wikendi njema.
Asante sana.